Baadhi ya maeneo watoto hawajamaliza darasa la saba wanatumikishwa kama mahouse girl, wanatumikishwa majumbani. Mbaya zaidi hata hawalipwi zile haki wanazostahili. Kwa hiyo lazima tukachukue hatua na tuanze kuelimisha kufika huko. Maeneo mengine ni kama kwenye madanguro. Hatujaisema baadhi ya maeneo watoto wanatumikishwa kwenye, watoto wameisema kwenye mambo ya ngono, watoto wadogo tu ambao hawajamaliza hata kida sekondari, watoto kidogo wa kike miaka 15, miaka 14, miaka 13 huko chini wanatumikishwa. Kwa hiyo hili nalo ni changamoto ambayo tunayo kama Watanzania na tunapaswa kuishughulikia. Kuna maeneo kama, ingawa huku hamna, maeneo ya uvuvi. Mimi nilikuwa mkuu wa wilaya Musoma, nimekaa pale. Ukienda kwenye maeneo ya uvuvi asubuhi unakuta watoto wanasafisha dagaa, wanaosha samaki, wanatengeneza nyavu, watoto wadogo ambao wanapaswa kusoma. Na katika mkoa wetu maeneo haya unaweza kupata maeneo ya Busega, watoto wanatumikishwa kwenye maeneo ya uvuvi. Hili nalo kama serikali tutaendelea kulifanyia kazi. Kuna lingine ambalo lisemwi sana, maeneo ya pombe. Watoto wanatumika pia maeneo ya pombe, wanatumikishwa kwenye mambo ya ulevi na kwenye mambo madogo madogo ya kucheza kamari. Ile ni michezo mibaya ambayo inaathiri sana. Nimesema ajira, biashara na ajira. Kuna watu wanaajiri watoto wadogo kubeba mizigo, kufungasha mizigo. Kwa hiyo niwaombe wananchi kwa ujumla, Watanzania wenzangu wa Meatu na Simiyu, kuwatumikisha watoto tunaathiri kabisa kiwango cha uwezo wao wa kufikiri wa akili. Mtoto anapaswa kuwa darasani, ajifunze, alelewe badala ya kutumikishwa. Wanaathirika ukuaji wa fikra, wanadumaa, wanakuwa baadaye hawana faida katika maisha yao. Taifa linapoteza nguvu kazi ambayo ni muhimu sana, na ndio maana Mheshimiwa Rais aliona ni bora tutekeleze sheria. Sasa wale ambao hawatekelezi sheria hii wanatumikisha watoto, sisi serikali ya wilaya tutachukua hatua kali sana kuhakikisha kwamba jambo hili linatoka katika wilaya yetu, linatoka katika mkoa wetu na hatimaye katika taifa letu, tutaendelea kulisimamia.